Leo tuanze na habari za kitaifa, tuanzie huku mkoani Simiyu ambako madiwani wa halmashauri ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu wametakiwa kutoingilia majukumu ya watendaji wa kata wanapochukua hatua dhidi ya wazazi wanaoshindwa kupeleka watoto kujiunga na elimu ya sekondari. Taarifa zaidi na Shabani Lupimo.
Halmashauri ya wilaya ya Bariadi ndiyo imeongoza kwa matokeo ya darasa la saba mwaka 2024 kati ya halmashauri sita mkoani Simiyu. Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga anaona kujivunia kufaulisha wanafunzi wengi bila kujiunga na elimu ya sekondari si kitu, ambapo anatumia fursa ya baraza la madiwani kuwaonya baadhi ya madiwani wanaokwamisha hatua zinazochukuliwa na serikali dhidi ya wazazi wasiowajibika kuwapeleka watoto wao shule.
Kuwa namba moja kwenye matokeo ya darasa la saba na wapongeza kama nilivyosema, lakini kuna michezo, watoto wa kike wamefaulu na baadhi ya maeneo watendaji wa kata wanataka kuchukua hatua dhidi ya wazazi ambao hawataki kuwapeleka watoto shuleni. Baadhi ya madiwani mmekuwa mnaingilia. Sasa niliona na diwani mmoja yuko hapa, na bahati nzuri na mheshimu kweli, ni matarajio yangu safari hii utajiweka pembeni ili wewe na mimi tusigombane, tusiingie kwenye mgogoro. Safari hii mtendaji wa kata anapochukua hatua kwa mzazi ambaye hajampeleka mtoto shule, mheshimiwa diwani, chonde chonde, kaa pembeni.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi Khalid Mbwana anasema katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2024 halmashauri hii imefaulisha wanafunzi 4951.
Ambapo halmashauri ya wilaya ya Bariadi ilifanikiwa kufaulisha wanafunzi 4951 sawa na asilimia 85.04 ya wanafunzi wote 5822 waliofanya mtihani. Wanafunzi 871 sawa na asilimia 14.96 wamefeli katika mtihani huo. Kwa matokeo haya, wanafunzi 4951 watapangiwa kuanza masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Aidha, matokeo hayo yanafanya halmashauri kuongeza ufaulu kwa asilimia 0.61 kutoka ufaulu wa asilimia 84.43 kwa mwaka 2023.
Utawala bora na motisha kwa walimu ni miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa katika baraza hili.
Tukifanya vizuri kwenye suala la utawala bora, utawala bora ndio kila kitu, ndio ushirikishwaji. Tutakuwa na kazi nyepesi sana ya kuwaongoza wale ambao tunawawakilisha.
Kazi wanaendelea kuifanya ni kazi kubwa, lakini kwa shule hizi ambazo zimeongoza, mkurugenzi, tutaangalia utaratibu wa kuwaita angalau tuje tuwapongeze kama baraza.
Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Na tukisalia na madiwani.